Tana na Mr. Edwin Ishengoma anakukaribisha kwa vifaa vya mashuleni pamoja vile penseli, peni, limu pamoja na vifaa vyote kabisa kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana mtaa wa Kariakoo Lindi, karibu na msikiti wa Lindi. Kwa mawasiliano zaidi piga 0627 lakini pia bana 6 79 73 au 0767 42 42 60. Nyote mnakaribishwa.
Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika sasa hii simu yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kwa TA. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka niitie Serengeti, unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka niitie kwamba na drive, unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategoria yetu ya kwanza tuliohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu. Afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote. Elimu. Nawaambia bila elimu hapa tutafeli. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu cameraman, elimu producer, elimu producer, elimu editor, elimu. Tutarukaruka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uweya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu, wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa atakuwa tumethubutu kwenda kumpa elimu, huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji, anabaki directors anampa vision, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha. Kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa, na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu, director wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo nayo tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda Korea itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo haya. Malaria kidogo, jamani, michango ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani pande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Huwezi. Huku unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia, hii balani, hii babu kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano alipofika Korea, kama alivyosema Idris, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection, na Dr. Samia katupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya.